Vizuri mahusiano ya Mnyamwezi Rayvanny aka Mnyakyusa aka Chui aka Next Level Music, bwana beki azikabi kabisa kwa mwanadada Fahyvanny, hilo ambalo nakuletea hii leo na kitu ambacho kila mmoja wetu anakitambua. Wachache sana hawaamini kwamba Rayvanny kwa Fahyma bwana beki azikabi, Rayvanny kwa Fahyma akohoi, Rayvanny kwa Fahyma apigi chafya bana. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na ndiko subscribe chini video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, leo ni tarehe 31 mwezi wa Januari 2022, ndo kama hivyo tunaua, tunaingia katika mwezi wa wapendanao ambao mwezi huu bwana Februari ni mwezi mkubwa sana, mwezi wa pili kwa wapendanao. Tutaona mambo mengi sana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma. Hii ni introduction tu leo nakuletea. Hichi ni kitu ambacho hii leo nimeamua kukuandalia na nimeamua kukuletea. Ni kitu ambayo ni story kubwa sana inakuwa trending kwenye mitandao ya kijamii kupitia hapa Africa TV. Tukaona isiwe kesi wala tusiwe wachoyo wa fadhila kukuletea hichi ambacho unakisikia sana kwenye mitandao ya kijamii, na tumeamua kukufafanulia na utaelewa nini ambacho tunakimaanisha kutoka hapa Africa TV. Cha kufanya ni kutega sikio lako, cha kufanya ni kuacha kile ambacho nakifanya na kutega masikio yako na kunisikiliza mimi mtangazaji wako kutoka hapa Africa TV. Bwana, hii leo bwana nimekuletea taarifa ambayo ni kubwa sana, ni trending kubwa sana. Tunajua mahusiano ya msanii mkubwa kabisa barani Tanzania, barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hapa namtambulisha kwenu mkali wa hizi kazi Rayvanny, mzee wa Next Level Music, mzee wa I Miss You, nyimbo ambayo inafanya vizuri aliyomshirikisha Zuchu. Kiukweli Rayvanny ni talented sana. Hicho kitu ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho ni kikubwa sana na kifanya. Sauti yake bwana iko vizuri sana na ni mtu ambaye yuko vizuri sana kuandika mashairi, yuko vizuri sana kuandika nyimbo za mapenzi. Bwana, kitu ambacho hii leo nimekuletea na kitu ambacho ni exclusive kabisa, hujakisikia popote, ni kutoka hapa Africa TV, ni kuhusiana bana na Rayvanny kurudiana tena na Fahyma na kufikia hatua ya kuvalishana pete na kufikia hatua ya kutaka kuoana tena, ya kutaka kumuoa Fahyma moja kwa moja. Hii imekaaje basi? Hichi kitu ambacho Fahyma alishawahi kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii siku kadhaa nyuma na kusema yupo mbioni kuolewa. Tuliona mwezi wa 11 mwaka jana 2021 Fahyma aliojiwa kwenye studio za Wasafi na kuzungumza kwamba anamkubali sana Rayvanny na naamini ipo siku Rayvanny atarudi kwake, na yeye mipango yake sasa hivi ni kuvalishwa pete na kujiandaa kujifungua mtoto mwingine. Amemisi sana kuwa na mdogo wake ama kumletea mdogo wake Jaidani. Bwana, ni vitu ambavyo kiukweli Fahyma mwenyewe alifunguka na kusema hivyo. Watu wengi sana walikuja na majibu yasiyokuwa na maswali sahihi ama majibu ama maswali yasiyokuwa na majibu. Bwana, kitu ambacho kiukweli leo kimedhihirika na kimekuwa wazi kabisa ni picha mbalimbali zikimuonyesha mwanadada Fahyvanny akiwa ameonekana yuko na Rayvanny wamevaa ama wakiwa kwenye sherehe ama wakiwa wanaonyesha kwamba hivi sasa ni watu ambao wamerudiana tena, hivi sasa ni watu ambao wameonekana pia wakionekana wakivalishana pete. Ni kitu kikubwa sana kwa Rayvanny. Tunampongeza sisi kama Africa TV, tunampongeza sana na tunamtakia kila laheri. Kitu ambacho bana ambacho kimekuwa na story kubwa kabisa, kimekuwa na watu wengi sana wanajiuliza kimekuwaje ama imekuwa nini Rayvanny kuendelea kuachana ama Rayvanny kupelekea kuachana na Paula. Imeonekana kwamba kuna vitu mbalimbali na tunaona pia kuna baadhi ya memba wa WCB inaonekana bwana hawamkubali sana Paula kutokana na kwamba wanaamini bado ni mdogo na wanaamini bado ni mwanafunzi, lakini kiukweli mapenzi bana hayana udogo. Lakini kwa namna moja ama nyingine ukiangalia pia mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny ilikuwa ni mahusiano ya kushinikiza, ilikuwa ni mahusiano tu kama ya kulipa kisasi hivi kwa namna moja ama nyingine. Kama ukikumbuka kipindi kile Harmonize akiwa anatoka na Kajala na the same time alikuwa pia anamtaka Paula mtoto wa Kajala.
Na ilionekana kuwa bwana mama yake mzazi Paula, yani hapa nikimzungumzia Kajala, alikasirishwa na hicho kitendo na akaamua kufanya kama kulipiza, kuhamia upande wa pili WCB na kumkabidhi mtoto wake kwa Rayvanny aka Chui. Tunaona mambo mengi sana ambayo kiukweli yalikuwa yanaashiria moja kwa moja mahusiano haya bwana hayatadumu, ni kutokana na kwamba mahusiano haya bwana watu wameingia ni kutokana tu na kwamba kumkomoa mtu fulani kutokana na hivi wala hivi na vile. Na tuliona vitu vingi sana hapa nyuma pia wiki kadhaa zilizopita, Rayvanny kuacha kumfollow Paula kwenye mtandao wake wa Instagram, na Paula yeye mwenyewe pia kutoacha kuendelea kumfollow Rayvanny kwenye mtandao wake wa Instagram. Ilienda mbali zaidi pia Rayvanny kuamua kufuta baadhi ya picha ambazo alipiga na Paula kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wa Instagram huwezi kuona picha hata moja ambaye amepiga na Paula. Hilo linatuashiria sisi moja kwa moja kwamba kwa sasa hivi ni advantage kwa mwanadada Fahyvanny, mwanadada ambaye kiukweli ametoka mbali sana na Rayvanny. Hilo halipingiki, na hata tulishuhudia kwamba aliongea mambo mengi kuhusiana pia na mwanadada Fahyvanny. Ni mwanadada ambaye kiukweli amekuwa mvumilivu sana kwenye mahusiano ya Rayvanny. Mambo mengi sana alizungumza kuhusiana na Rayvanny, na tunajua wasanii bwana, kila siku wanakutana na wanawake wapya, kila siku wanakutana na wanawake wazuri kuliko wanawake wao. Inakuwa ni changamoto kubwa sana kustay ama kutulia kwenye mahusiano na kuendeleza mahusiano yao, inakuwa ni ngumu sana. Lakini good news ni kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kwa hivi sasa wamerudiana tena, na inasemekana bana za chini kabisa na kupa leo Fahyma bwana ni mjamzito, ile ambayo mambo ambayo tulikuwa tunashuhudia kwenye mtandao wa Instagram wa Fahyma mwenyewe akitudhihirishia kwamba yeye ni mjamzito, akisema kwamba yeye ni mjamzito na akisema kwamba ujauzito huo bwana hakuwahi kumtaja baba wa mtoto huo, lakini inaposemekana kwamba baba wa mtoto huyo ni Rayvanny mwenyewe, Rayvanny mwenyewe ndo ameshafanya hayo mambo, na hichi kitendo kilipelekea kwamba Paula kukasirishwa zaidi na kuamua kumunfollow Rayvanny kwenye mtandao wake wa Instagram. Bana, ni changamoto kubwa sana siku zote kuwa na mahusiano ya mbali, long relationship distance. Bwana, ni changamoto kubwa sana, ni changamoto kubwa sana mahusiano ya mbali, ni mahusiano ambayo kiukweli hayaishi migogoro kila siku, na tunajua nguzo kuu kabisa ya mahusiano bwana ni mawasiliano, kuwasiliana hapa na pale, kujuliana hali na hapa na pale. Sasa ukiangalia upande wa pili, upande wa Rayvanny pamoja na Paula, ilikuwa ni ngumu sana watu hawa kustay kwenye haya mahusiano kutokana na kwamba mtu mmoja yuko Uturuki, mtu mwingine yupo Tanzania. Watawasiliana sawa, lakini sio kama vile zamani watu wanavyowasiliana, itakuwa ni ngumu sana, na ikampa nafasi Fahyma kuamua kurudiana na Rayvanny. Na hata pia Jaidan ashukuriwe sana, ni kutokana na kwamba pia yeye atakuwa na mchango mkubwa sana kusababisha watu hawa kurudiana. Atakuwa ndo mtu ambaye pekee alisababisha watu hawa kurudiana. Shout out sana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma kuamua kuvalishana pete. Ni kitendo kizuri sana na ni kitendo kikubwa sana kwao. Tunatakia kila laheri, Mungu aendelee kuwapigania wazidi kudumu kwenye mahusiano yao. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thank for your time, asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema.